Bila shaka umzima wa afya njema kabisa. Ni wasaa mwingine tena ambao tunakuwa nawe katika Jamii Leo, tunapokusogezea karibu yale ambayo tumepa uzito na kipaumbele katika mtandao wetu wa JamiiForums, ikiwemo hoja pamoja na habari mbali mbali. Jina langu ni Ramadhan Ngoda. Siku hii leo nakualika kwa habari ya kwanza ambayo ni juu ya utafiti unaonyesha kwamba watoto wa Tanzania wana afya nzuri ya maungo duniani. Ni habari hiyo ya kwanza ikiwa ni habari iliyo kuwa juu ya utafiti huo ambao umefanywa na wanasayansi wa Australia, umeonyesha kuwa taifa la Tanzania ndilo lenye watoto wenye afya nzuri ya maungo kuliko wenzao wote duniani. Viwango vya afya ya maungo ya watoto milioni 1.1 walio kati ya umri wa miaka 9 hadi 17 kutoka mataifa 50 vilifanyiwa ukaguzi ili kupata matokeo hayo ambayo yamepatikana hapo. Watoto hao walifanyiwa zoezi la kukimbia ikiwa ni umbali wa mita 20, umbali ambao unatumika kukagua afya yao ya maungo. Grant Tomkinson, yeye ni mmoja wa watafiti wakuu wa chuo cha kusini mwa Australia. Yeye ameiambia BBC kwamba watoto wa Tanzania waliibuka washindi kutokana na utendaji wao. Habari hiyo ikaweza kuchangiwa na watu 9,050 huku asilimia 80 ya wachangiaji hao wakiwa wamekiri kuwa utafiti unaakisi uhalisia, huku asilimia 20 wakiwa wamehoji kama ni kweli iweje iripotiwe kuwa kuna tatizo la utapia mlo kwa watoto, yani kama kuwa na shaka vile. Tukiangalia baadhi ya maoni sasa ama michango ya wadau wetu. Chuzen yeye anasema kwamba yawezekana watoto wa Tanzania hasa wa kiume tulikuwa tunacheza mpira hadi saa 7 mchana, jua kali na hatuchoki. Aerobic power yetu iko juu. Yeye ndivyo anavyoona hivyo Chuzen, kama anavyotufungulia ukurasa wetu wa maoni katika habari hiyo. Lakini Usariva anasema kwamba mbona tafiti nyingine zinaonyesha kuwa asilimia kubwa ya watoto wa Kitanzania wana utapia mlo na kiriba tumbo, au ndio afya yenyewe? Yeye ndivyo anavyopata mashaka namna hiyo kama mchangiaji katika habari hiyo ya kwanza. Tuelekee katika habari ya pili ambayo sasa inahusiana na ujenzi wa daraja la Salender ambao unaanza mwaka 2017 na kumalizika mnamo mwaka 2020. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekutana na balozi wa Korea Kusini Ikulu jijini Dar es Salaam ili kujadili kuhusu ujenzi wa daraja la Salender ambalo litaunganisha ufukwe wa Koko na eneo la Aga Khan. Rais amesema kampuni ya Kikorea inayofanya designing ipo katika hatua za mwisho na itatangaza tenda hivi karibuni, na ujenzi wake unatarajia kuanza mwezi Juni mwaka 2017. Habari hiyo imeweza kuchangiwa na watu 11,300 huku asilimia 44 wakiwa wamepongeza mradi huu na wengine 56% wakiona hauna umuhimu kama flyovers katika kupambana na tatizo la foleni katika jiji la Dar es Salaam. Moja kwa moja tunakwenda kuangalia jinsi ambavyo wamesema wadau wetu katika habari hii. Tukianza naye Technically anasema kwamba safi sana, ni hatua nzuri, na tukihama kwenda Dodoma hapo ndipo jiji litakuwa free kabisa. Sidhani kama kutakuwa na msongamano tena. Yeye ndivyo anavyopata moyo na mradi huo ambao wanatarajia kuanza mwaka 2017. Makere anasema kwamba kwangu mimi nashindwa kuelewa hilo daraja linapunguzaje foleni. Koko pamezungukwa na Masaki, Oyster Bay na Msasani ambako hata daladala ni chache. Kwa namna ya watu wanaoishi pale kuwa na mikoko, yani magari, na hao wengi wanaenda Dodoma. Hizo pesa zingetumika kwenye flyover na kupanua baadhi ya barabara, mfano Nyerere Road na Kilwa Road. Yeye ndivyo anavyoona hivyo na ndivyo anavyohitimisha mchango wake kama jinsi ambavyo anatuhitimishia habari yetu ya kwanza. Habari yetu ya pili, kumradhi. Na tukielekea katika kipengele chetu cha tatu ni hoja. Madalali wa sokoni wamekuwa hasara na kero kubwa kwa wakulima wadogo wadogo. Ndivyo ilivyosimama hoja yetu ya siku hii ya leo. Mtoa hoja anasema kwamba nimetafakari kwa kina na kuona kuna haja ya sisi wakulima wadogo wadogo wa Tanzania kuungana na kupaza sauti zetu kwa pamoja na kuiomba serikali iweze kutusaidia kupambana na hawa madalali wa sokoni, kwani wamekuwa kero na hasara kwa wakulima wadogo wadogo wa matunda na mboga mboga. Yeye ndivyo anavyosema hoja yake hivyo, kama ambavyo haishii hapo, na anaendelea kwa kusema hili limesababisha usumbufu kwa wakulima wadogo wengine kufikia hatua ya kukata tamaa, ikiwa ni jambo baya sana. Lakini anasema kwamba kuna mambo ambayo anayaona kama ni sababu ya madalali hao kuwa kero. Ya kwanza, madalali wamekuwa wakiwalazimisha wakulima kuwapa mazao yao ili wao madalali wayauze.
Kitu cha pili, madalali wamekuwa wanyonyaji wakubwa kwa wakulima kwa kuwazuia wakulima kuuza wenyewe mazao yao sokoni. Lakini kitu cha tatu, akiona kwamba ushirikiano mdogo wa viongozi wa masoko na wakulima, yaani viongozi wa masoko wanakula na hao madalali. Ndivyo anavyohitimisha hoja yake hiyo. Lakini anasema kwamba anatoa ombi kwa serikali yetu. Wakulima wadogo wadogo wa mboga mboga na matunda, tuungane kwa pamoja, tupaze sauti zetu na vilio vyetu kwa serikali yetu dhidi ya hawa madalali wa sokoni. Wanatukandamiza na kutukatisha tamaa kila leo. Ni matumaini yangu kwamba wahusika wataipata taarifa hii na kutusaidia ili kuondokana na umasikini usiokuwa na sababu. Anahitimisha hivyo hoja yake, kama jinsi ambavyo tunaelekea kwenda kuangalia takwimu zake, hoja ikiwa imechangiwa na watu zaidi ya 5,000 huku asilimia 70 wakiwa wamekiri kuwepo kwa unyonyaji wa wakulima wadogo na kunakofanywa na madalali. Asilimia 30 wameonyesha hofu ya kuingia kufanya kilimo na kuhofia kero ya madalali wa mazao. Tukitoka hapo ni kwenda kuangalia sasa jinsi gani ambavyo wamesema wadau wetu katika habari katika hoja hiyo. Tukianza naye Lady Furahia anasema kwamba aisee, wanatudhulumu sana na hao wakulima wakulima wadogo wadogo, maana wanafanya kuwa masikini. Mtu analima kwa tabu sana na kwa gharama sana, alafu anategemea kupata faida. Hao madalali wanawalalia au kuwadhulumu, inatia huzuni sana. Yeye ndivyo anavyohitimisha hivyo Lady Furahia. Lakini hakuwa peke yake. Bukoba 01 anasema kwamba nimeona kama rais kafanya uteuzi wa mkurugenzi wa soko la Kariakoo hivi karibuni, ila poleni sana wakulima. Binafsi nawaza namna ya kuingia kwenye kilimo na namna ya kuuza mazao sokoni. Hivyo ndivyo anavyohitimisha mchango wake na anavyotupeleka tamati ya Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Naitwa Ramadhan Ngoda, lakini nikusihi tu kwamba usikose kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya YouTube, Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa kuandika JamiiForums. Shukran kwa kuwa pamoja na kuwa na wakati mwema.